Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, nusu saa ya kimichezo, tukiwa tunajadili masuala mbalimbali na kuangazia taarifa kadha za michezo ambazo zimejiri viwanja tofauti. Mimi naitwa Fatma Abdullah Chikawe, lakini hapa studioni siko peke yangu, niko na James Samuel, mchambuzi wetu wa masuala ya soka kubwa, atakwenda kuangazia kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia mashindano ya shirikisho barani Afrika CAF. Na kwa kuanzia katika uhondo huu wa VPL, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, leo hii tumeshuhudia mabingwa watetezi Simba Sports Club wakilazimisha sare mbele ya Tanzania Prisons, miongoni mwa mechi ngumu lakini pia na tamu za msimu. Prisons pamoja na matokeo hayo ya sare ya 1-1 inaendelea kuwa ni miongoni mwa timu zinazoipa changamoto Simba Sports Club karibia mara zote wanazokutana. Dakika za jioni kabisa, dakika ambazo hazimruhusu hata kuku kumeza punje ya mchele. Jose Luis Miquissone akiwa amebeba mpira na ndo kama hivyo akishangilia baada ya kuisawazishia timu yake. James Samuel, katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana Simba walistahili japo alama moja kwenye mechi hii.
Yes. Kwa namna walivyokuwa wanacheza na ugumu wa mchezo wenyewe, inawezekana kwa mazingira yaliyokuwepo ukaona kwamba alama moja kwa upande wa Simba inawezekana ikawa ni kitu ambacho walikuwa wanakitafuta na wakakipata kwa nguvu. Kama uliona pushing ilikuwa kubwa sana baada ya dakika kuonekana kwamba zimeongezwa 5. Prisons walikuja na kitu ambacho kiliweza kuwa surprise Simba. Kwa kipindi cha kwanza walicheza pungufu, kipindi cha pili kila mtu alikuwa anadhani kwamba labda kwa kuondoka Jumanne Alfadhili, kuumia kwa Nurdini Chona, vijana hawa kina Doto Shaban pamoja na Vedastus Muyambi labda wanaweza wakawa wanauoga fulani wa kuwaogopa Simba. Hali ikawa tofauti na kile ambacho walikuja nacho. Walikuwa wanacheza wengi kwenye boksi, wakapelekea frustration kwa washambuliaji wa Simba, papara ikawa kubwa zaidi.
Sawa, lakini wakati huu ambapo tulikuwa tunaangazia mechi ya Simba, pia kulikuwa kuna mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Raja Casablanca na Namungo, na mechi imemalizika kwa Namungo amepoteza goli 1-0. Mahmud bin Zuberi miongoni mwa waandishi wetu ambaye yuko kule Morocco. Mahmud, kwanza habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni njema kabisa Fatma, hapa Casablanca ndo tunajiandaa kutoka uwanja wa Mfalme Mohamed wa tano baada ya mchezo baina ya wenyeji Raja Athletic na Namungo FC kutoka nyumbani Tanzania kumalizika kwa wenyeji kupata ushindi wa goli 1-0, bao iliyofungwa kwa mkwaju wa penati ya utata kidogo na Sufiani Rahimi dakika ya 54 baada ya kuonekana Carlos Protas ameonawa mpira kwenye eneo la hatari. Mchezo umemalizika takriban dakika 10 zilizopita na wachezaji wa Namungo wapo kwenye basi lao wanaelekea hotelini tayari kwa maandalizi ya safari ya kuelekea nyumbani kujipanga kwa mchezo wao wa pili dhidi ya Pyramids wiki ijayo huko nyumbani Dar es Salaam.
Lakini Mahmud, hoja kwanza ukiachana na matokeo yenyewe, swala la Haruna Shamte kutolewa nje kwa kadi nyekundu, mjadala umeibuka huku. Je, amepewa kadi hiyo kutokana na faulu ambayo ilikuwa imefanyika ama kuna kingine cha ziada? Kwa sababu ukitazama hata mechi aliyecheza faulu hakuwa Haruna.
Kwa ujumla uchezeshaji wa marefa wa leo wakiongozwa na Hassan Cornet kutoka Liberia na wasaidizi wake Boris Bisoga na Felix Aba Eyago wa Ghana wa Gabon ulikuwa utata, na hata kadi nyekundu ambayo alionyesha, kadi ya pili ya njano alionyeshwa Haruna Shamte ilikuwa ya utata kadhalika, kwa sababu michuano hii sasa hivi CAF inaonyesha mechi zote kupitia television. Kwa hiyo Waafrika popote duniani wameona ambavyo marefa wa leo walikuwa wanapepesa katika uchezeshaji wao. Ni kadi ya utata kabisa.
Kwa timu ngeni kama Namungo katika mashindano, na hii ndio mara ya kwanza inatinga hatua ya makundi, lakini inafungwa ama inaruhusu goli moja tu ugenini dhidi ya mabingwa ambao tunafahamu washawahi kushinda ligi ya mabingwa Afrika. Unazungumzia timu ambazo zishashinda hata hii kombe la shirikisho, wenyewe wanazungumza nini?
Bahati nzuri Fatma, swali hilo moja kwa moja namwelekea mwalimu hapa Hemed Morocco ambaye niko naye karibu. Mwalimu, kupoteza mechi ya ugenini kwa goli 1-0 dhidi ya vigogo kama Raja Casablanca, kwako umeipokeaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, sio? Niwapongeze wachezaji wangu wameweza kufanya kile ambacho tumewaelekeza, wamejitahidi kucheza kadri ya uwezo wao. Actually penalty imepunguza spirit yetu, sio? Lakini ndo mchezo, tunakubali ya matokeo. Nafikiri tutarudi nyumbani, tutajipanga zaidi na naamini kwamba mechi ya pili tutafanya kitu kizuri.
Naam Fatma, bila shaka umemsikia Mwalimu Hemed Morocco akizungumzia swali lako zuri kabisa la kiufundi.
Sawa, Mahmudu Siti, washukuru sana na bila shaka safari ni kesho ya kurejea hapa Tanzania.
Naam, tukijaliwa kuamka salama kesho alasiri tutaondoka hapa na matarajio ni kufika Dar es Salaam mapema asubuhi ya kesho kutwa kwa sababu tutapitia pale Doha, Qatar.
Insha Allah, kila laheri na asante sana.
Nashukuru sana Fatma Chikawe.
Haya. Na tuko tunazungumza naye kwa njia ya simu Mahmud bin Zuberi ambaye yuko katika huo wa Watanzania waliopo huko Morocco, na kubwa kama ambavyo umemsikia kocha pia akizungumza kufungwa goli moja ugenini, sio tu goli moja, umefungwa na timu ambazo zishazoea kucheza aina hii ya mashindano, zishazoea kunyakua mataji ama vikombe vya aina hii ya mashindano.
Ni margin nzuri kwa sababu inamweka kwenye nafasi ya tatu. Kwa sababu ukiangalia matokeo ya mchezo mwingine ambao ulikuwa unaendelea pale Misri, Nkana amepoteza kwa mabao matatu. Kwa hiyo Namungo anakaa kwenye nafasi ya tatu, wao Raja wapo nafasi ya pili nyuma ya Pyramids ya Misri. Sasa ni kitu kizuri ambacho mwalimu kama yeye anaweza akacollect mazuri yote ambayo yametokea kwenye ule mchezo, akaenda kujiuliza Jumatano, kwa sababu mechi yake haipo mbali, anacheza wiki ijayo tu Jumatano na Pyramids hapa Chamazi. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ya yeye ya kuona kwamba aliteleza wapi kwenye mechi ambayo approach yake ukiangalia ilikuwa ni kudefend zaidi. Alikuwa na nyota wengi ambao hivyo, na unaweza ukawasifu kwa kile ambacho waliweza kujitoa. Na mimi kwangu penalty ilikuwa ya utata, mpira ulivyopigwa ulienda kwenye mkono wa Carlos Plotas, na ndio maana hata wenyewe baada ya kutokea lile tukio hawakuonesha ile frustration kubwa sana. Nilimuona Laimi Sofiani wakati anaenda kupiga ule mpira, anaonekana kabisa sio kitu ambacho walikitarajia kwenye mchezo kwamba watakuja kufunga goli la kwanza labda kwa mkwaju wa penalty, kwa sababu ulimuona wakati anaenda kuchukua ile penalty ni kama alikuwa anasali hivi kwa nguvu na Jonathan Naimana akaenda akaucheza ule mpira. Lakini kwa Namungo ni kitu cha kufanyia kazi pia, kwa sababu kwenye mechi mbili zilizopita dhidi ya Premier de Agosto waliweza kusababisha penalty tatu. Na hii kwenye mechi hii ni penalty ya nne.
Tatu, ni kweli.
Kwa hiyo kwa mpinzani anakuwa anajifunza kwamba namna ambavyo tukiwa pressurized tukiingia kwenye penalty box ni watu ambao wanaweza kucommit mistake nyingi na wakaweza kutusababisha penalty. Ni kitu kizuri pia kwa wachezaji, inakuwa imeboost morali yao kuamini kwamba inawezekana, kwa sababu matarajio ya watu wengi ukikaa ukipita hivi, hususan wale ambao wanajinasibisha na hii timu, sehemu yoyote ukipita kila mtu anakuambia kwamba kuna kitu fulani kitaenda kuwakuta leo. Kuna watu wengine wamekaa huko. Nilikuwa kwenye group moja, kuna watu waliambiwa kwamba timu yenu nyinyi mnapaswa msiwadharau Namungo, mnatakiwa mjifunze kwa Namungo. Wao wakawa wanasema tutaanza kujifunza kuanzia tarehe 10. Kwa hiyo leo walikuwa wana expect labda Namungo itakutana na kipigo kikubwa, lakini bahati nzuri mchezo wa soka una nafasi ya kuwapa nafasi kubwa walimu kujiandaa vizuri. Kimbinu Morocco alifanikiwa kwa kikosi chake licha ya kwamba amepoteza kwa bao moja.
Okay. Turejee sasa kwenye mechi hiyo ya Simba. Nilikuwa nakuuliza kama Simba walistahili kupata alama hiyo moja, lakini kwa namna ambavyo Prisons walikuwa wakicheza leo, mguu wa shingo, mguu wa roho, imeibuka hoja nyingine hiyo. Lakini pia matokeo ambayo yamepatikana hususan kwa watu ambao tunasema wanazungumzia kutaka kurejea kileleni mwa ligi, lakini pia kutaka kutetea taji lao la VPL.
Kwa type ya mpira wa Tanzania Prisons walivyokuwa wanaenda kucheza na Simba, ulikuwa unauona huo ugumu. Hata coach kabla ya mchezo alizungumza. Bahati nzuri sasa wana watu ambao wanaweza kutumia mipira ya namna hii kwenye timu ambayo haikuwa attack mara nyingi, kwenye timu ambayo haiwezi kufika zaidi kwako kwa kupiga, kwa kupossess, wanategemea zaidi set piece kuweza kukufungua.
Kwanza huu ukuta hapa tunaujadili vipi?
Ni makosa ya mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye ukuta, aligeuka akaruka bila kutazama mpira unakuja wapi. Kwa hiyo na mpigaji ambaye ni Salum Kimenya, angalia mpira uliacha space kwa Lali Bwalya na Shomari Kapombe. Walipinda wakaacha nafasi. Mpigaji unamsifu zaidi kwa sababu alipiga ule mpira haukuja direct, ungekuwa ni easy kwa Manula kuupangua. Ni mpira ambao umekuja kudunda mbele yake mita kadhaa na ukawa umempotezea timing, ukaenda kukaa kwenye nyavu. Kwa hiyo ukiangalia goli hili, ukienda kurudisha picha Novemba wakati Simba anafungwa goli 1-0, mechi ya kwanza anapoteza, alipoteza kwa Tanzania Prisons. Type ya goli ambayo alifungwa ilikuwa ni set piece hivi hivi, mpira wa kona, Samson Bangula, Manula anapotea, anafunga. Kwa hiyo timu kama Prisons utarajii kwamba wataflow kuja kwako kupiga zaidi pasi, watakuwa wanatarajia vitu kama set pieces. Ugumu wa wao Nguvu waliokuwa nayo vijana wadogo ambao wanao ndio walikuja kuweka hivi, na approach ya Kazumba akucheza na wing kwenye flanks kwamba watu ambao watajaribu kuutanua uwanja kwa kucheza. Alikuwa na midfield ambao walienda kuwa disturb Simba kwenye eneo la kati na wakapoteza ile comfortability. Licha ya kwamba bahati pia ilikuwa kwao, unaweza kumsifu goalkeeper wa Prisons kwa kazi nzuri.
Kwa hiyo tumekubaliana rasmi Simba Sports Club haiwezi Tanzania Prisons. Lakini pia tunakubaliana kwamba
Ni mchezo hata Prisons, Prisons michezo minne kashinda mmoja. Kwa hiyo ni mbabe wa Simba kwa miaka hii miwili. Yes.
Kwa hiyo pia tunakubaliana hakuna wa kumcheka mwenzake kufungwa na wajelajela.
Wajelajela gwa.
Wajeshi yani wajeda kama wajeda ni hakuna kumcheka mwenzake.
Kwenye kuchekana ni jambo lingine, kwa sababu haya matokeo yanatoa faraja pia kwa watu wengine, kwa sababu amepoteza point inaweza ikarejesha matumaini pia hata kwenye klabu ambazo zilikuwa tunadhani kwamba vipolo vya Simba vinaweza vikawasababisha wao wakate tamaa mapema.
Sawa.
Kwa hiyo kupoteza point hizi mbili, anabakiwa na michezo, alikuwa kama akishinda michezo yake yote anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 5, lakini sasa tunazungumzia 3.
Sawa, James Samuel. Tukushukuru. Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tunaendelea kujadili hapa. Pengine wanaweza kuwa na udugu kwa mantiki hiyo.
Kwa hiyo leo labda inawezekana baada ya askari polisi kuwa viral sana kwenye mitandao wiki iliyopita, wiki hii basi ni askari magereza ndio watatembea zaidi kwenye mitandao.
Haya, tukirejea hapa tutakuja kuangazia pia mengineyo punde baada ya mapumziko. Karibu, tumerejea tuangazie mengineyo. Timu ya soka taifa Tanzania Taifa Stars leo imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la mataifa Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya Guinea ya Ikweta. Mwanamichezo wetu Timzo Kalugira ametembelea mazoezi hayo na kuzungumza na kocha mkuu Kim Poulsen.
Ni siku ya pili ya mwendelezo wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, nikimaanisha Taifa Stars, wakiwa chini ya kocha mkuu Kim Poulsen katika dimba hili la taifa, wakiendelea kujinoa na kujiandaa na michuano ya mataifa ya Afrika. Kumbukwe mchezo wao ulioko mbele ambao utapigwa Machi 25 dhidi ya Equatorial Guinea. Taifa Stars ikisafiri kuelekea Equatorial Guinea kabla ya kukutana na Libya. Kim Poulsen anakionaje kikosi chake?
So far it has been a real pleasure to start the camp, and we started the training yesterday with around 23 players, and it's a good number, and there's a good balance in the squad. We have two missions. The first mission is on the short. It's just for now, and that's the most important. That's to prepare for the two last game in the AFCON. We know our position. We have to come from behind. So we have two games, one away with Equatorial Guinea and the last one here at home with Libya. And we are really preparing to get something out of the game because we have a very clear vision, is to qualify for the AFCON.
Ni dua zako wewe Mtanzania, lakini pamoja na mazoezi ambayo wanaendelea kujifua nayo hivi sasa yatakayoweza kuifanya timu ya Tanzania kuzidi kusonga mbele. Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, langu jina ni Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Timu ya Biashara United Mara tayari imewasili Musoma baada ya michezo miwili ugenini iliyocheza dhidi ya Mtibwa Sugar na Ihefu, ambapo walifanikiwa kuvuna alama 4 kati ya 6. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Machi 12, timu ya Biashara United Mara itakuwa na kibarua kingine katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma dhidi ya timu ya Coastal kutoka mkoani Tanga. Biashara United Mara wanarejea nyumbani baada ya kufanikiwa kupata alama 4 ugenini, huku Coastal Union wakiifunga timu ya Yanga na kutoka sare na timu ya KMC katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga.
Pointi nne ambazo tumezipata tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, na tulitarajia twende tupate pointi za away, maana sasa hizi kucheza away mkondo wa pili inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunasema ni asante, tunashukuru wachezaji wamejituma, wamezingatia maelekezo ambayo wanapewa, wanafanyia kazi. Kwa hiyo baada ya kutoka pale tuna mechi ambazo zimefuatana, nafasi haipo, hakuna muda. Unaweza angalia kutoka Mbeya mpaka huku ni mbali sana. Sasa baada ya siku kufika, tunaamua kuwapeleka gym katika ile kufanya lightening, kutoa uchovu tu, si kwamba kufanya wafanya tu kazi nyepesi ambayo ni kutoa ule uchovu wa kuleta wajiweke saa tayari kwenye mechi ya kesho kutwa, basi watakuwa fresh, watacheza vizuri, tuna imani hiyo.
Tunajua kwamba tulicheza kwao, tulipoteza mechi, na hii ni raundi ya pili, kila mmoja anayecheza Kwenye uwanja wa nyumbani anajaribu kucollect 3 points na sisi tunaenda kufanya chochote kinachowezekana kupata hizo points. Hatuangalii matokeo ya nyuma tumefanya nini, sisi tunaangalia next game tunaenda kufanya nini.
Kikubwa ningependa kuomba mashabiki wetu waendelee kutusapoti, wasichoke. Sisi bado tupo, tunaamini tunachokifanya. Vile vile tulipanga msimu huu tuweze kufanya vizuri zaidi, kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ama ya tatu, Mwenyezi Mungu akijalia. Vile vile ningependa kuomba wapenzi, mashabiki pamoja na wadau wote wa mpira waendelee kusapoti katika mchezo huu ambao unaokuja dhidi ya Coast, maana mchezo wa kwanza uliweza kutufunga kwao, na sisi tunaamini tumejipanga vizuri katika mchezo huu wa nyumbani kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri na kupata pointi tatu.
Augustine Gendi, Azam Sports, Mara.
Mafunzo ya siku 7 ya ukocha wa timu za vijana kwa makocha wa Tanzania yamefunguliwa leo hapa Dar es Salaam, yakiwa chini ya mkufunzi Martin Hamel kutokea huko Ujerumani. Shirikisho la Soka Tanzania kupitia kwa mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi wamepokea kwa furaha sana kozi hiyo ambayo wanategemea itasaidia kukuza soka hapa Tanzania hususan kwa upande wa vijana.
Hili eneo tunatakiwa kutilia mkazo sana sana. Hatuwezi kupata mafanikio makubwa without program za vijana. Ni lazima tuwatengeneze vijana ndio waje kuwa wachezaji bora kwenye ligi zetu, wawe wachezaji bora kwenye timu zetu za taifa. Kama kuna mahala tunatakiwa kupoteza muda mwingi sana, kuwekeza sana, kuwakusanya wataalamu sana, ni kwenye eneo hili la soka la vijana, kuanzia grassroots, youth mpaka wachezaji wakubwa, kwa sababu ndio eneo pekee tunaloweza kujenga msingi bora wa mchezaji bora wa baadaye.
Lakini pia kingine ambacho ninakiona ni muhimu kabisa kuwafundisha watoto au hawa vijana hata hizi timu zetu jinsi ya umuhimu wa health insurance. Jamani, ni muhimu sana kwa sababu mtu anaweza akawa anaumia alafu labda klabu yake haina hela, lakini kama ana insurance, ana bima ya afya, mtoto huyo au kijana huyo au mchezaji huyo atatibiwa kutokana na ile bima ya afya. Na tuna bima ya afya ya serikali ambayo mnapoungana inakuwa pia ni nafuu kuliko unapoenda mtu mmoja mmoja. Baada ya kusema maneno haya, naomba niseme mafunzo haya nimefungua rasmi.
Nasi tuseme baada ya taarifa hiyo, na ndio tumekamilisha Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Fatma Abdalla Chikawe, tukatakia usiku ulio mwema uwe mbele yako leo.